هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, leo tutaenda kujifunza mambo manne ambayo ni ya msingi, na mambo haya manne ambayo ni ya msingi yanahitajiwa na kila binadamu. Maadamu wewe ni binadamu, basi haya mambo kwako wewe ni ya lazima kuyafahamu. Lakini ikiwa kwako wewe ni Muislamu, basi uwajibu wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Jambo la kwanza ni al-ilmu, kuwa na elimu. Na elimu dhiddul jahali, kinyume chake ni ujinga. Hakuna binadamu anapenda kuwa mjinga. Hakuna binadamu ambaye anapenda kusifiwa ama kusifika na sifa ya ujinga ama ya kutokujua. Binadamu sote kwa ujumla wetu, kila mmoja alitamani ama anapenda kuambiwa kwamba yeye ni mwerevu au yeye ni mwenye elimu, yeye ni mjuzi. Binadamu sote kwa ujumla wetu. Ama kwa Waislamu kadhalika, jambo hili ni la muhimu zaidi. Kila Muislamu alipenda yeye awe ni mwenye elimu, bali anatakiwa na sheria yake kuwa yeye ni mwenye elimu, kwa maana kuwa yeye ni mwenye ujuzi. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya jumla. Elimu kinyume chake ni ujinga, na tumeona hakuna anayependa kusifiwa na sifa ya ujinga. Ama kisheria sasa, kwa maana kiuislamu, al-ilmu huwa maarifatullah. Jambo la kwanza katika elimu ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na kumtambua mtume wake, yani mtume wa Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo la pili katika elimu ambalo kila binadamu anatakiwa amtambue Mwenyezi Mungu, kadhalika amtambue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii wewe Muislamu, wajibu kwako wewe ni mkubwa zaidi wa kumtambua Mwenyezi Mungu, lakini pia wa kumtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa hapa katika elimu kuna jambo la tatu ambalo ni maarifatu dini lislami bil adilla, na kutambua ama kuitambua dini ya Uislamu kwa dalili, kwa hoja, kwa mashiko na kwa uthibitisho. Qala Allahu, qala Rasul. Huu ndio Uislamu, uutambue, uutetee, ujitoe wewe mwenyewe kifua mbele kwamba mimi ni Muislamu, na uwe na hoja za kuutetea Uislamu wako ama dini yako ya Uislamu. Mambo haya matatu ndiyo maana halisi ya elimu na ndiyo maswali ambayo watu wataenda kuulizwa kaburini. Mwenyezi Mungu akatufanyie wepesi tuende tukaweza kuyajibu maswali haya. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Haya maswali tutaenda kuulizwa kaburini. Ni nani Mola wako? Ni nani mtume wako? Ni ipi dini yako? Kwa hiyo ni muhimu sana kuyatambua haya mambo matatu. Ama jambo la pili katika hayo mambo manne ni al-amalu bihi. Baada ya kuwa tumemtambua Allah, tumemtambua mtume, tumeitambua dini ya Uislamu kwa dalili, tunatakiwa tufanyie kazi sasa yale ambayo tumeyasoma, tuyaingize katika utendaji kwa harakati mbalimbali, kwa maana ya utendaji wa taharukat, kwa maana ya Mishughuliko ya kuyafanyia kazi. Kama umejifunza swala, ifanyie kazi kwenye kuitekeleza hiyo swala. Kama umejifunza swaumu, umejifunza ulinganiaji, ufanyie kazi, uwalinganie watu. Ama jambo la tatu, wada'watu ilaihi, kuilingania. Sasa kile tulichojifunza sasa tunaenda tunakilingania sisi wenyewe, tunafanyia kazi, kwa maana tunatekeleza, tunaamrishika na mambo mema, lakini tunakatazika na mambo maovu, kwa sababu hayo ndio ambayo tumejifunza. Sasa tunaenda kuwalingania na wengine ambao wao hawajasoma bado, wao hawajamtambua Mwenyezi Mungu, wao hawajamtambua Mtume, wao hawajaitambua dini ya Uislamu. Tuna jukumu kubwa la kuwafahamisha haya mambo kwamba wanatakiwa wayafahamu, lakini pia wayaingize katika utendaji, lakini na wao wafikie daraja ya kuenda kuwalingania wengine. Ad-da'watu ilaihi, tunawalingania ili na wao pia wafikie daraja ya kwenda kuwalingania wengine. Hili lilikuwa ni jambo la tatu, ndugu yangu Muislamu. Ama jambo la nne, asabru ala al-adha fihi, kuwa na subira kwenye yale mambo yenye kuudhi ndani ya hayo mambo matatu yaliyotangulia, kwenye swala la utafutaji wa elimu, kwenye swala la kufanyia kazi yale uliyoyasoma, kwenye kuwalingania watu. Ndani yake kuna mambo ambayo ni changamoto, ndani yake kuna mambo ambayo ni yenye kukera. Kwa hiyo ndiyo jambo la nne linamalizia, linatuambia asabru ala al-adha fihi, tuwe na subira kwenye yale mambo yenye kuudhi ndani ya hayo mambo matatu. Ndugu yangu Muislamu, jambo la subra ni jambo ambalo ni zito na ni jambo ambalo ndilo lenye kupelekea ufaulu. Unapokuwa na subra kwenye jambo lako la lolote lile, la shaka mwisho wako wewe utakuwa ni mzuri. Kinyume chake, unapokosa subra hautoweza kufikia mafanikio. Unapokosa subra huwezi kufikia mafanikio, ima ni kwenye kusoma, ima ni kwenye kutafuta pesa, ima ni kwenye shughuli yoyote, lazima kuwe na subra ndani yake. Kwenye subra ndio kunapelekea kupata mafanikio. Na dalili ya haya mambo manne tuliyotangulia kuyasoma ama kuyataja kwako wewe ndugu yangu, jambo la elimu, jambo la kufanyia kazi hiyo elimu, na jambo la kulingania, na jambo la kuwa na subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika suratul Asri, wal asr, na hapa kwa zama za al-asri, innal insana lafi khusri, hakika ya binadamu wapo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda matendo mazuri, watawasau bilhaq, na wakahusiana, watawasau bilhaq, wakahusiana kwenye mambo ya haki, kwa maana wakalinganiana, wakapeana mawaidha, wakahusiana, wakapeana usia mbalimbali kwenye mambo ya haki. Watawasau bisabri, lakini pia wakahusiana kwenye jambo la kuwa na subra pale wanapopatwa na changamoto, wanapopatwa na matatizo mbalimbali, wakapeana mawaidha juu ya kuwa na subra. Hawa ndio ambao wao hawatopata hasara. Mwenyezi Mungu amefanya istithnai hapo, amewavua waumini ambao ni wenye kuwa na subra, wao ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu na wenye kupata mafanikio. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wakati anaifasiri hiyo sura akasema, lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura, laiti Mwenyezi Mungu asingeshusha Qur'ani kwa umma wake huu isipokuwa sura hii peke yake, lakafatuhum, basi sura hii ingewatosha, kwa sababu ndani yake kuna jambo la kutafuta elimu, ndani yake kuna jambo la kuifanyia kazi, ndani yake pia kuna jambo la kuhusiana kwa maana ya kulinganiana kwenye mambo ya kheri, lakini pia kuna kulinganiana kwenye jambo la kuwa na subra. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ambayo imekuja kimaumbile, inahitajiwa na kila binadamu, bali tu hao baadhi ya binadamu wao wenyewe ndio ambao wataweza kuikataa dini yao hii, dini ya Uislamu, dini ambayo ni tukufu. Ni jukumu letu sisi kuweza kuwaonyesha wengine uzuri, ubora unaopatikana katika dini ya Uislamu, ili waweze kurudi katika dini yao ambayo ni dini ya kimaumbile ya kila binadamu, dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna dina inda Allahi lislam, hakika ya dini ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Hivyo basi tujitahidini kuyafanyia kazi haya mambo manne ili tuweze kupata mafanikio ya hapa duniani, lakini pia na kesho akhira. Kwa leo tutaishia hapa biidhnillahi ta'ala. Ila liqaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.